Tukaona, tukawa na wazo la awali kwamba tutengeneze siku moja muhimu, tuwaite watu wote waje hapa, waje waone shule yao, kwa sababu tangu wengine tumeanza kujenga mpaka watoto wameanza kusoma hapa hawajawahi kuiona shule hii, ili waone matunda ya rais wetu Mama Samia ambaye ameyaleta kwenye kata ya Mbangala kwenye shule hii tu upande wa elimu ya sekondari. Hata miradi mingine huko mingi ya mabarabara, maji, nini kadhalika, lakini kwa shule hii watu wengi hawajaiona. Tukakubaliana kimsingi kwamba tutafute siku moja tuwaite wananchi wote waje hapa, lengo waje waone maendeleo haya, waione shule hii, itawatia moyo hata kuwasukuma watoto wao ili kuja hapa shuleni. Kwa hiyo dhumuni kubwa hapa leo ni wananchi hawa waje waione shule yao, waje waone serikali yao ya awamu ya sita imefanya nini kwenye kata ya Mbangala upande wa elimu ya sekondari. Imefanya mambo makubwa, imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya wanambangala. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwakaribisha wananchi waje waone. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na DC, wanapokusanyika watu wengi namna hii, kila mtu ana nyota yake, waseme maneno ya baraka, wale hapa, wanywe hapa, wafurahie hapa. Eneo hili liwe eneo la baraka ambalo limetoka kwa wananchi wenyewe. Kuna watu wana watoto wao hapa na wengine wanatarajia kuwaleta watoto wao hapa. Kwa hiyo wasemee maneno ya baraka kwamba shule hii iwe shule ya baraka, watoto wasome kwa amani, watoto wasikie walimu wanaeleza nini, ili waweze kupata elimu bora na baadaye wafaulu waingie katika viwango vya kitaifa na kimataifa. Ndio lengo kubwa la kuwaita watu leo hapa. Hatutarajii kusikia utoro. Pua na mlango atoroka aende wapi? Watoto wasome wapate elimu. Watoto hawa ndio viongozi wa kesho na ndio wataalamu wetu. Kwa hiyo kuwa katibu tawala wa mkoa, mimi nirudi tena kukushukuru kufika kwako na kutuheshimisha na viongozi wote wengine wote mliofika. Mungu awabariki sana, awabariki sana na washukuru sana. Karibuni kwenye sherehe yetu.